Salamu. Najificha sana, nilitaka niswali nyuma na mimi kuukosa uso wa Sheikh nimeshindwa, umenitongea. Wallahi, jazakumullahu khair. Nimependa kuswali hapa kwa sababu mvumo wa hutuba za msikiti huu utazipata Bungoma, utazipata Nakuru, utazipata Kisumu, utazipata Eldoret. Nikaona kwa nini na mimi kuandikia mate, kuna dharura imenileta hapa, nikaona alhamdulillah nichukue fursa hii. Jazakumullahu khair. Tumefurahi na Sheikh, namshukuru takdiri yake na aliyeweza kutueleza ni mafunzo ambayo sasa hivi si ya msikiti tu wa Bakalani. Sisi lawi ingewezekana tukapata idhaa mubashir ambayo itakuwa live kwa hutuba tu za msikiti huu, tungeelimika wengi sana. Mambo yasemwa mitaani, lakini hapa alhamdulillah naiona lugha yenye kupasua moja kwa moja, haina pita pita huku pita kule. Jazakumullahu khairan. Na nimeambiwa niseme maneno mawili, ingawa huu ni wakati wa biriani, hasa majumba mengi mara nyingi tumeweka ada kwamba Jumapili isipoe, Ijumaa biriani isipoe, imezani saa hizi. Lakini sasa kuna msemo wa kiwasomi kina Sheikh wanasema kufuata adabu, kufuata amri ni aula kuliko makisio. Amezungumza habari ya makisio Sheikh. Kwa hivyo nimeona ni mdogo wangu Sheikh, lakini ni mkubwa wangu wa mambo kadha wa kadha. Alhamdulillah, nimeona nisimame japo kwa moja mawili. Ndugu zangu Waislamu, sasa hivi umoja na utukufu wa Uislamu ndio unaotuletea yatokeayo haya ambayo tunasikia mbalimbali. Tushike hapo hapo, tushike kamba. Mti wenye matunda siku zote ndio ufanyao nini? Na sisi tuinasihi serikali, wakati ulipofika, alhaqu bayyinun wal batil bayyin, vitu vimetokeza wazi. Zamani ilikuwa Waislamu tukijifungia misikiti tukizungumza sisi wenyewe, tukamaliza sisi wenyewe, tukaelezana sisi wenyewe, lakini sasa alhamdulillah tumepasuka, vyombo vimepasuka ulimwenguni. Uislamu umeonekana na watu mbalimbali. Sisi katika Nairobi tupata tabu sana kupata mapasta, mabisho wakuja kutuambia nyinyi ogopeni Mungu, mumetunyima hii dini. Tungekuwa tumejua mapema Uislamu una haya ambayo sasa hivi mwayasema na kuieneza. Mimi ningekuwa Muislamu kabla ya miaka 6, mimi ningekuwa Muislamu kabla ya miaka kadha, mimi ningekuwa Muislamu kabla ya miaka kadha. Nimetupa kila kitu kwa sababu ya Uislamu. Serikali isingeteta nasi, serikali ingetupanulia tabia za Kiislamu mitaani, tabia za Kiislamu mijini, tabia za Kiislamu nchini, tabia za Kiislamu ujiranini. Watu hiyo yenyewe serikali ingesahilika. Sasa hivi serikali inapanda mbio, uhalifu umekuwa mwingi, uhuni umekuwa mwingi, balaa umekuwa. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Tutakuwa sisi tukufundishe kuweka amani. Kuweka amani si nyimbo tu, amani amani amani. Haiji amani utendakazi. A na B C likiwekwa laleta amani. Muislamu atafundishwa na atafundisha namna ya utaratibu. Ikiwa tumeambiwa Muislamu ni anayezuia ulimi wake na Wake. Anza na sisi kwanza, anza na sisi. Tukishafanyiana wenyewe kwa wenyewe, hatu kidogo watu milioni 17 katika nchi hii, wache habari ya kuficha ficha huku milioni 2, atafikiri kupata milioni hivi. Tuambieni wenyewe tu hapa hesabu. Ikiwa tu milioni 17 katika milioni 30 na kitu, tukichukua kila Muislamu alazimike kutule. Leo ni tarehe ngapi? Leo tuko Muharram, sawa? Tuagane hapa mpaka Muharram mwakani, kila Muislamu atuletee mmoja tu, asilimishe mtu mmoja tu. Na kusilimisha sikumwambia mtu kwenda kumwambia silimu, la ikraha fi din. Twende kwa tabia zetu, kwa misingi yetu. Anza na majirani, andhir ashirataka al-aqrab, anza na walio karibu na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, jirani ambaye yuwamuogopa Mwenyezi Mungu na kuogopa siku ya mwisho, amkirimu jirani yake. Mtume hakusema jirani huyu lazima awe Abdullah bin Umar, bala hakusema lazima awe Juma bin Amiri, bala hakusema jirani yako. Ndio sababu Mwenyezi Mungu hakutuweka Maka akatutenga, ametutawanya ulimwenguni kwa sababu tuweze kupata majirani wasiokuwa Waislamu. Unaambiwa ikiwa katika dini hii waweza kula ukashiba ukapata usingizi na jirani yako ana njaa, wewe toka katika hii dini, laisa minna. Sasa je, tunayo nafasi hii hapa Bakarani? Hatuna. Kila ukisikia sitokasirika, swabara watu mwambie wache waje shekhe, waje waone Uislamu. Mwambie wewe jirani yangu, Mtume alinihimiza kukuheshimu. Nani jina lako? Sisi ile fadhila tu, baba hili yuko hapa bwana miaka 6 miaka juu na sema ni upumbavu. Si hii dini. Unaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, heshimu jirani yako, mrehemu jirani yako, wakati ana dhiki mkongowee jirani yako, mkopeshe, mpe. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kazi yetu Waislamu leo Muharram hii tungeondoka na haki za ujirani peke yake. Tungekuja kwa Sheikh Makani hapa, badala ya kubeba mmoja ungebeba watu 11 hawa wangu. Sasa je, ikiwa tutakwenda na Uislamu ulio Uislamu mitaani, tutakwenda na Uislamu ulio rehma kwa watu. Leo tukiwa milioni 17, tufanye 15. Mwakani tukija na mmoja mmoja, tutakuja wangapi? Tutakuwa 30. Nyamaza, fanya tena. Nyamaza, fanya tena, kwa sababu huyu unayemchukua sasa ni rahisi kumleta mjomba wake. Mjomba, yale maneno sio kule kule bana, kwa kopeshwa watu kule, kwasaidiwa watu kule, kukaa tu jirani, mwenye kuanika soksi ni wewe tu za watoto wako, mwenye kuanika uniform ni wewe tu, watakuibia. Haiwezekani, hata ungekuwa ni wewe utapiga la haula ya kuinama siku moja, haiwezekani. Lakini ukaona kwa alama, mbona mimi naanika soksi huyu haniki, mbona mimi naanika uniform huyu hana? Kabisa, nimekuja la nuridu minkum jazaan wala, nimeletwa na Mtume kubisha nyumba hii kwa sababu wewe jirani yangu una haki zako kwangu. Mbona ndugu yangu soksi zako mbovu za watoto, kuna nini? Mimi sina nilicho nacho, lakini nina tatu spare hizi, twaa, tutaonana mbele. Tungekuwa na mwendo wa ujirani wa Kiislamu peke yake, hatungebakisha mtu, hatungebakisha mtu. Weka tuachie zaka yetu, serikali itupe nguvu ya kupromote ibada za Kiislamu, kwa Lakini mara hali ilibadilika. Siku ya kwanza ya kufunga, waliofunga ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ndivyo sivyo? Lakini tulipofunga tulipikapika vyakula. Mfanyikazi wetu alikuja osha vyombo, tukamwambia mikate ya mofa hii mpelekee na mama nyumbani. Yatokapi hii? Kuna watu kule wamfunga. Ehe, wakishafunga hupika zaidi. Hivi tuelewana vizuri? Sisi tukiambiwa kufunga ni ibada ya mwaka, kuna siku nyeupe, kuna siku kadha, kuna siku Jumatatu, kuna siku, lakini mara nyingi matajiri huhepa hepa hizi siku. Alsa, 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 alsa. Huyu ana alsa, huyu ana hivi, huyu ana kiuno, huyu hana mate, huyu hana hivi, sawa. Lakini ikafika siku ikaambiwa mwenye kiuno, mwenye alsa, kutiba alaikum asiyama, leo lazima. Wakafunga matajiri. Matajiri walipofunga, ikifika saa 4 za asubuhi, mwenye simu haitaki, mwenye appointment haitaki, tulikuwa tumpanga safari ya kazi kwa Marekani, hatuendi tena. Nini? Mzee amefunga. Mzee asema hata wahi. Mzee asema hata kisima. Mzee asema itajinyosha, hakulaliki nyumbani. Haraka ilitokea nini? Ikiwa kufunga ni hivi, saa 4 mimi nasikia hivi kwa sababu ya kukosa chai tu. Ingekuwa wananiruhusu kunywa chai, ningefunga hata miaka miwili. Hakuna miaka miwili, funga mwezi mmoja, hakuna chai. Mara makutana msikiti wa Marekani peleka mageti mbili Marekani, msikiti fulani peleka mageti mbili, msikiti ule peleka mageti mbili, msikiti ule peleka maziwa, msikiti ule. Kuna bwana mmoja anambia Nairobi, tafadhali Sheikh, angalia katika Nairobi nakupa wewe uwezo huu, nataka kila mtu afungue mwadhini kwa sambusa mbili, kwa sababu yeye ni mtu wa sambusa. Mungu alipozikata akaona kwamba watu wote wana taklifu ya sambusa. Namwambia wallahi taklifu Sheikh Nairobi kuwapa watu sambusa mbili za kufungua mwadhini, ingekuwa ni generally futari, daku, whatever, lakini sambusa mbili Sheikh, hapana Sheikh Amir, usifanye mchezo hivi tunavyosikia nataka kurehemu watu. Mbona Shabani hakunambia maneno haya? Mbona baada ya kusali Idi hakunambia maneno watu peleke sambusa mbili? Kwa hivi walipofunga matajiri wakaona ikiwa njaa ni hivi, sisi tulikuwa na mtume mmoja kijana, na vijana ndio masugu sugu sana, lakini kulitokea katika mipango ya Mwenyezi Mungu kulipatikana mtume mmoja kijana, Nabii Allah Yusuf. Mtume huyu alipata matatizo ya tangu mdogo, mambo mengi muhimu kusoma. Sheikh ametuhusia. Akaangukia kutiwa visimani, akaangukia kutiwa katika mashakili mbalimbali, akatiwa jela. Kuna kishuga mami kimoja kilimpenda, alipofika kumtabikia tabikia huyo jamaa akagoma, akamwambia nitakutia ndani, amwambia Mungu wasijinu ahabu ilayya mimma ayatakayo huyu bibi kwangu mimi afadhali umtie huko ndani. Wewe sasa mtu kuomba kutiwa ndani, kwa sababu nje kuna hatari. Huyu bibi ana uwezo, kuna siku wa illa tasrifa anni kaidahunna, ikiwa hutaniondolea mambo haya, asmu ilahina, nitavifanya ni vikichoke. Maana sasa mambo yamepita ile mipaka. Akakubali kwenda zake ndani. Katiba ndani, wanavyuoni wa tarehe wameandika, waandishi wa habari za Nabii Yusuf wameandika mambo mbalimbali, miaka 9, miaka 7, almuhimu aliingia ndani. Akaingia ndani, serikali ikajua makosa yake, ikamtoa. Ilipomtoa, wakija wakimfanyia mtihani, kumbe huyu ni mjuzi, ni mtu. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, Mwenyezi Mungu amempa dasturi na sheria na kadhalika. Akapewa kazi ya wizara ya chakula, hakupewa Maka, Misri, wala dola haikuwa ya Kiislamu.
Akapewa wizara ya mambo ya chakula. Yeye ndiye mgawanyaji chakula, yeye hakutoki hacheni mpaka kipitie kwake. Wakati huu akashika desturi ya kufunga sana, kama kutiba ala alladhina min qablikum, akashika desturi ya kufunga sana. Vijana wenzake wale waliomzoea zoea kumwambia Yusuf, una nini shekhe wewe? Wewe ulikuwa kufrani, wewe mkaa jela, wewe mfanywa hivi, wewe mteswa hivi. Leo umetoka waziri wa chakula, badala ya kukaanga hiki tukakaanga kuku mchanga saa 4, tukakaanga kijibuzi, tukafanya aleso ala asri, tukafanya hivi, penda funga sasa. What's wrong with you, Yusuf? Wafunga sasa. Ungefunga mmoja sema, I think the problem is Nabii Muhammad hakuelewa hii kwamba kutakuja utajiri wa chakula. Angeiweka tu kule Maka, baada ya kuja huko alhamdulillah, sasa tuna hivi hivi. Nabii Yusuf akawajibu wale vijana, akawaambia, katika wizara hii ndiyo mimi nafunga sana, ndiyo wizara, ndicho chombo cha kunikumbusha wenye njaa wako katika hali gani, nikawakumbuka, nikawapelekea au nikawasahilishia kupata chakula. Dhahbi yote ambayo tunapata kwa viongozi wa serikali zetu, walimu hawajalipwa, madaktari hawajalipwa, kwa sababu viongozi hawafungi. Kikiondolewa kisani hiki chaja hiki, ikiondolewa keki hii yaja, ikiondolewa keki ya Fransa yaja Marekani, ikiondolewa Marekani yaja ya wapi? Akikosa kosa leta pakiti ya chewing gum, mheshimiwa chini. Kwa sababu unaona hawezi, hatuwezi kupelekana, hatuwezi. Ikiwa mtume aona kufunga ndiko kunako kwa hivi, ingekuwa wizara hii amepewa Muislamu mfungaji, mambo yangekuwa tofauti. Nimeambiwa siseme sana sana.
Shukran jazallahu ala Sheikh khairan jaza. Mungu amjaze kheri. Tumeona ule utamu, kwa hivyo hatutaki kutawilisha sana na tumeshiba, na hakika biriani kutoliwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu